Kila mmoja ana Ijumaa Kuu yake. Mimi nimepitia Ijumaa Kuu nyingi, nimekaa gerezani mwaka.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena ndiyo mwisho. Tunakuabudu maana unastahili kuabudiwa. Tunakusifu na kutukuza maana unastahili kutukuzwa. Tuko mbele za uso wako Mungu wetu, ewe ambaye umetupa kibali kuwa hai mpaka siku ya leo. Yesu Kristo uliyekufa ukafufuka, ukateswa, ukapigwa, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Tuko mahali hapa tukikumbuka mateso yako Yesu, ili Bwana wa uzima tupate nafasi ya kutukuza wewe kupitia jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi, omba tukikuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, nashukuru sana kunipa kibali, maana nimesema nataka ninasikia nije, ukasema karibu. Haleluya. Jamaa huyu ni baba yangu, yeye nisema tu kirahisi bwana. Naona kuna tiba iko vina nikantasema wewe njoo tu hapa ni nyumbani. Haleluya. Kuna mambo makubwa sana ambayo yatafanyika hapa kwenye siku hizi tatu. Hizi ni siku tatu za moto. Haleluya. Yaani na mambo tamani kesho nitakuwa na maombi maalum, na kuna siri za maombi ambazo Mungu aliniambia. Najua maombi, kuna maombi ya aina saba. Yaani watu huwa yanakuwa ni kama grade wanafanya, kuna zahanati, kuna kituo cha afya, hospitali ya wilaya, ya mkoa, rufaa na kuendelea. Kumbe hata kwenye maombi ni hivyo hivyo. Ndio maana Yesu anasema kwamba mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Alikuwa anataja kwamba kuna grade fulani ya maombi. Sasa kuna grade saba. Sasa grade ya saba ndio grade ya juu sana ambayo unapoiomba hiyo Mungu anajibu. Yaani ni lazima Mungu ajibu tu. Haleluya. Na tutaona watumishi ambao waliomba hayo maombi. Ni maombi ya nguvu sana. Nitakufundisha. Kwa sababu hatuwezi kufundisha maombi ya siku saba kwa sababu hii ni Pasaka, lakini kesho nitakuchomolea vitu fulani halafu tutaomba hayo maombi. Kwa hiyo niombe yale maombi ambayo yalishashindikana na nini, kesho njoo na watu wenye changamoto, tutafanya maombi na Mungu atafanya kazi. Haleluya. Unajua Yesu, hii ni sikukuu ya Pasaka ambayo ndio sikukuu kubwa kuliko zote, kwa sababu ni siku ya ukombozi. Kwa hiyo katika siku ya mwaka huu 2024 kuna mambo makubwa mazito ambayo yalikuwa hajawezekana katika maisha yako. Wakati nafanya maombi namwambia juu ya ibada hii, niliona vifungo vinaanza kufunguka na kukatika katika. Kwa hiyo kuna ushindi mkubwa ambao unakwenda kufanyika hapa kwenye siku hizi tatu. Sijajua, sijaweka, Mungu hajaniambia kwamba ni namna gani atafanya, lakini nimeona mambo makubwa katika siku hizi tatu zikifungwa. Kwa hiyo uwe mwaminifu kuja tu, kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kazi. Na leo nimekuja vizuri kwenye Pasaka hii, nimekuja hapa nimekamilika. Mara kwanza nilikuja nikiwa nusu, sasa tumekuja na kuna binti yangu hapa. Kama ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda. Kwa majina anaitwa Odela Posiano, ni mke wa mchungaji Mlapanya na watoto watano, wa kike wawili na wa kiume watatu na wajukuu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda.
Lakini kuna mambo ambayo kama hujayasema unakuwa hujafanya vizuri. Kuna kipindi walichotaka kunichinja, halafu baba mkwe wangu akasema kwamba huyu aende nyumbani ili kama nikifa watoto wabaki na mtu wa kuwalea, tusife wote. Unaona? Lakini mke wangu akiwa analia akasema, baba, mimi nakuheshimu, lakini Nilisha hapa madhabahu kwamba tutakufa na huyu baba. Kwa mtu wa namna hiyo atashuhudia kesho, sijui Jumapili atashuhudia mambo makubwa. Wanataka kutuchinja, kisu kiko wazi. Ni wanawake wa namna gani ambao wanaweza kufanya maneno kama hayo? Baba mkwe anasema bwana, msije huko wanaua watu sasa na wanawachinja kifo kibaya. Sasa mkifa au watoto wanabaki na walea. Afadhali kama nakufa afe yeye, halafu angalau wewe ubaki unalea watoto. Si unaona kama ni ushauri mzuri? Sio kama nawaachanisha, wewe utakuwa unakuja na kunaenda kumtembelea. Si unaona kama ni vizuri? Na kuchinjwa unachinjwa huko. Atawashuhudia mambo makubwa ambayo yalitokea. Kuna mambo ambayo tunazungumza sio kama kujifurahisha, ni mambo ambayo ni mazito sana. Lakini mwanamke kama anasema akiwa na anasema baba, mimi hata kama nikufa tufe wote. Hivi wewe wanawake wangapi? Hata kama ni wewe unaona watu wanachinjwa, umesikia hapa Kibiti walikuwa wanachinjwa. Au unapata ushauri na baba mkwe wangu alikuwa na uwezo, alikuwa na vyake. Sasa wewe kama unapewa ushauri kama wewe unaweza kusema ngoja ning'ang'anie nife tu na mume wangu. Unaona watu wanachinjwa, shoka zinakuja, wanachinjwa, unaweza kukaa kama ni wewe? Mwana kina mama wangapi anaweza kukubali hiyo? Lakini yeye akasema tufe wote. Sasa wanawake hawa ni wanawake wachache, ni adimu sana. Kwa ndio maana nikija pale kama sikusema na kwa sijafanya vizuri, maana ni mwanamke ambaye ni wa muhimu sana kwangu. Haleluya. Kwa hiyo sio kama namsifia sifia tu kwa sababu mke wangu mara ni mzuri sijui nini. Kuna vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ukisikia watu wanachinjwa sema niko tayari nife, watoto wabaki tu hivyo, tufe wote na mume wangu. Sasa mambo kama haya ni mambo mazito. Sasa kwa sababu kuna ujumbe ambao ni mzito, sitaki kuzungumza mambo mengi, lakini huyu mama amenitia moyo sana. Mwaka kesho tutamfanya birthday ya kutimiza miaka 50 mwaka kesho. Kwa hiyo usione anaona yani, kwa hiyo sione kama mchezo hapa. Kwa hiyo tuna mambo. Kwa hiyo jioni ya leo sasa mimi nina mambo mengi sasa, lakini nina ujumbe. Kuna mayesu wengi kwenye Biblia, kuna mayesu watatu. Kuna Bari Yesu, Huyu Yesu wa Mazingaombwe ambaye watu wanaita mafuta mara wafanyaje? Yesu wa maruweruwe. Lakini kuna Yesu aitwaye Yusto. Kolosai 4:11. Yesu aitwaye Yusto ni Yesu wa kawaida, mwanadamu wa kawaida ambaye hafanyi chochote, lakini Yesu. Yesu ambaye hamjawahi kusikia kama unahubiri Injili namwambia umwamini Yesu, anakuambia mimi toka utoto nilimshamwamini Yesu na nilibatizwa, lakini amelewa. Hamjawahi kuona amelewa pombe, lakini ana Yesu. Sasa huyu Yesu ambaye unakuwa naye bila kulewa ni Yesu aitwaye Yusto. Yesu wa kawaida ambaye habadilishi chochote. Kuna makonde mmoja kule kwetu alikuwa amelewa sana, alikuwa amevaa na Yesu kama msalaba. Hapa alilewa sana akakatapikia. Sasa matapishi yale akachukua katika msalaba akasema, akakapangusa akasema, Yesu sio mimi, ni pombe tu. Yaani huyu Yesu ambaye unamtapikia halafu sasa tunamtangaza Yesu mwanaume wa shoka aliyekufa na kufufuka. Haleluya! Huyu Yesu anatenda mambo makubwa sana. Tukimwambia hapa anatenda miujiza. Haleluya! Ndiye Yesu tunayemtangaza. Yesu ambaye anatenda mambo yasiyo ya kawaida. Ndiye Yesu anayetenda kazi. Leo ni Ijumaa Kuu. Hatuna ujumbe mwingine, tuna ujumbe wa Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni siku ya ajabu sana. Ijumaa Kuu kuna WRC walikuwa wenyewe kwenye saa zao waliweka kwamba hakuna kula nyama Ijumaa Kuu. Iko kwenye saa. Sasa mchungaji leo amenilisha nyama sasa Ijumaa Kuu. Sasa kwenye sala zetu kwetu kwa Roma tuweza kwamba ya amri za kanisa anasema kwamba hudhuria misa takatifu Dominika na siku zilizoamriwa. Dominika maana yake Jumapili. Alafu funga siku ya Jumatano ya Majivu. Alafu hapa usile nyama siku ya Ijumaa. Alafu ungama dhambi zako walau.
Ijumaa Kuu ina majina mengi. Ijumaa Kuu. Sasa nataka nikufundishe siri ya nguvu, siri ya nguvu ya ushindi, siri ya nguvu ya ushindi iliyoko katika Ijumaa Kuu. Andika hivyo, siri ya nguvu ya ushindi iliyoko katika Ijumaa Kuu. Kuna siri fulani ambayo ilifanya Yesu ashinde siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu sio siku ya maombolezo kama watu wanavyofikiri. Ijumaa Kuu ni siku ya ukombozi. Haleluya! Sasa kuna siri fulani iliyofanya Yesu ashinde siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni Ijumaa inayotisha. Yesu aliwaza sana katika maisha yake siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu aliwaza sana kuliko siku zingine zote, maana ndiyo siku ambapo alikamilisha ukombozi. Haleluya! Ijumaa Kuu ni siku ambayo siku moja Yesu alisema kwamba nina ubatizo, asema sijui nisemeje, sijui niseme Bwana usiruhusu saa hii nifikie baraza, lakini kuja kwa ajili ya hiyo. Akasema nina dhiki kama nini hata ubatizo huu utimizwe, ubatizo wa mateso. Ijumaa Kuu ni siku ambayo ilikuwa inamsononesha Yesu, maana ndiyo siku ambayo alikuwa anakamilisha ukombozi. Haleluya! Kwa hiyo Ijumaa Kuu, wakati Yesu anabadilika sura, Musa na Eliya walimtokea mlimani alipobadilika sura. Biblia inasema wakawa wanazungumza naye habari za mateso, wanamwambia songa mbele, sio na wasiwasi. Haleluya! Yesu akaomba pale, halafu hali yake ikawa kama matone ya damu. Malaika akaja akamtia nguvu. Nayapenda maneno haya. Yesu akaomba maombi ambayo hajawahi kuomba maisha yake yote. Malaika akaingilia kati akamtia nguvu, akaendelea kuomba. Sasa kuna mambo ambayo alikuwa ameshayaona, sasa anakwenda kushinda kwenye mti wa msalaba siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu inaitwa Ijumaa ya mateso. Ijumaa Kuu wengine wanaita Ijumaa ya huzuni. Ijumaa Kuu wengine wanaita Ijumaa ya mahangaiko. Lakini Ijumaa Kuu ni Ijumaa ya ushindi. Haleluya. Sasa nataka nikueleze siri ya nguvu ya ushindi iliyoko katika Ijumaa Kuu. Kuna mambo makubwa kama matatu yaliyofanya Yesu ashinde, ambayo nataka na wewe nikuambie na wewe, ili baada ya kuyasikia hayo tuingie kwenye maombi, uangalie moto utakavyowaka baada ya muda mchache. Na mimi nishukuru wewe ambaye umekuja siku ya leo. Hebu inamisha kichwa chako. Baba mwenye mamlaka na uweza, na achilia upako na uweza. Yesu, leo ni Ijumaa Kuu, tuko mbele zako. Tunataka tujifunze siri iliyofanya ushinde katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikueleze mambo makubwa ambayo Yesu aliyapitia Ijumaa Kuu yaliyomfanya yeye ashinde. Ijumaa Kuu sisi sio Ijumaa ambapo tunahangaika kwamba tunaomboleza. Ijumaa Kuu ni siku ya ushindi kwa sababu ndipo sisi tulipata ukombozi. Kwenye Yohana 3:16 anasema hivi, ndio mstari ambao ndio kiini cha Agano Jipya lote, kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akafanyaje? Akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwamba baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi, wote tungeenda jehanamu. Hakukuwa na njia nyingine ya wewe kwenda mbinguni. Na watu wengine kwenda mbinguni hawajui maana yake. Yaani wanaona kama wapo wapo tu, mtu anakuja kanisani kama dini dini. Sisi sio kama dini, ni nguvu yenyewe ya kwenda mbinguni. Mimi wakati nakuja nilikuwa namuonyesha mke wangu, nasema unaona hili kanisa ndio tunakwenda kusali pale. Mmejenga jengo kubwa. Kuna watu wamejitoa, mmejitoa kwa nguvu zote. Hii kazi sio kwamba inaishia hapa ni bure, inaandikwa mbinguni.
Kuna watu wanajitoa kumtunza mtumishi wa Mungu, wanajitoa. Wewe unaona hawa wamekosa kazi nani? Wewe fikiri sisi tunaishi miaka 80, miaka 100 kama alivyoshuhudia huyo, mpaka tunashaka miaka 100. Kuna walioishi miaka 950, 800. Lakini bado ni midogo. Tutaishi mbinguni miaka mabilioni. Sasa mtu anang'ang'ania vijumba vidogo vidogo, hatoi sadaka, anasema hela zangu tu, hela zangu tu. Ni kutoka kujua. Yesu asema viuzeni mlivyo navyo mvitoe sadaka. Sasa miaka 70 kitu gani? Si kidogo tu ukilinganisha na miaka mabilioni. Sasa mjiwekee mifuko isiyochakaa mbinguni ambako nondo na kutu. Nilikuwa naangalia majumba pale Kariakoo. Mtu anakuwa na kachumba kiwa amekodi chumba kimoja kwa mwezi analipa milioni 3 kwa mwezi. Kachumba pale Kariakoo. Lakini waliojenga wote yale magorofa wameshakufa. Watu wanajigawanya ambao hawajui hata. Ukifa hapa wanaanza kugawanya, mimi ile blouse ya mpasuo, mimi ile nini, wanaanza kugawana, naomba taiki, wanaanza kugawana vitu vyako wakati wewe umekufa. Na uwezo kusema jamani, mbona mnagawanya vitu vyangu? Wanajigawanyia vitu pale. Kwani mtu anapokufa wale wanaomsachi marehemu akiwa amefariki ni maadui zake au wanaompenda? Wanaomsachi hela kama amekufa ni maadui zake au wanaompenda? Wanaompenda, sawa. Yaani kama umekufa wale wanaokupenda, hata kama ni mke wako umefariki, unaona kama mume wako amekata roho sasa ana milioni 2 mfukoni. Sina kuna mama baba umeniachia watoto jamani, mimi nitaishije jamani? Huku unaangalia kwa sababu wewe unafikiri utafanyaje? Maana ndio kulia vizuri au unasemaje? Jamani mimi sijui nitaishije jamani na watoto. Huku unaangalia kwamba ameacha nini? Kwa sababu yani ukiacha ndugu zake watakuja kujichukulia hela. Kwa hiyo kulia vizuri, unalia unaangalia kwamba huyu yeye ameenda, lakini cha kwangu chenye sijui nitakuona tena, sijui tutaonana mbinguni baba. Kadi ya benki unaanza kukusanya vya kwako, unaanza kukusanya, maana kule mbinguni havitakiwi, vinabaki tu vya hapo. Au mnasemaje? Ndio kulia vizuri. Sasa ndio Yesu akasema hivi, msihangaike navyo, vikusanyeni, pelekeni mbinguni. Haleluya. Ili tuvikute huko. Sasa mtu anang'ang'ania anakuwa na majumba mpaka matano, hatoi sadaka, mtu ana duka, akisema sadaka analeta 10,000, ana duka likubwa. Yaani lakini baadaye akifa wanagawana lile duka. Jamani mila kwangu, wanashtakia mpaka mahakamani. Sio vya kwao. Shauri yako. Sasa tunacha mimi. Sasa Yesu, nilikwambia nitakwambia kesho vitu vikubwa. Siku ya Ijumaa Kuu. Kwa nini sema tujifunze juu ya Yesu? Ni kwa sababu ndugu zangu wapendwa, kila mmoja ana Ijumaa Kuu yake. Ijumaa Kuu ni siku ambayo wale uliowafanyia mambo mazuri wanakuacha. Siku ambayo wale uliowatendea mambo mema wanakuacha. Siku ambayo unaomba hupati majibu. Kila mmoja aidha alishapitia Ijumaa Kuu au mpaka sasa hivi anapitia Ijumaa Kuu au atapitia. As long as uko hai kuna Ijumaa Kuu yako. Ndio maana nataka tuzungumze Ijumaa Kuu. Sasa Ijumaa Kuu Yesu alifanya nini na wewe unafanya nini? Sasa nataka tujifunze siri ya ushindi siku ya Ijumaa Kuu, kwa sababu kila mmoja ana Ijumaa Kuu yake. Mimi nimepitia Ijumaa Kuu nyingi, lakini leo nataka nikueleze Ijumaa Kuu ya gerezani. Nilipokuwa gerezani, mimi nimekaa gerezani mwaka, ilikuwa ni Ijumaa Kuu yangu, na sikuwa nimeiba, sikuwa nimefanya nini, na nilikuwa nimeshaoa mke wangu mwaka 98. Mke wangu anakuja ananiuliza gerezani, utatoka lini? Sasa wewe tunaweza tukanyongwa hapa. Wewe unauliza mambo ya kutoka hapa. Naomba mwaka 98 kipindi walikuwa majambazi Mkongoro, mwaka 98 kipindi kile wakaua majambazi. Wameua wananchi wenye hasira kali. Mimi kama kesho yake nilikuwa naenda kupeleka mzigo nani mjini, tukakutana na mafidi force wanakuja kukamata walioua. Hawaulizi kwamba wewe unatoka wapi nini, napigwa mvunjwa hapa mguu, na pakiwa unadungwa kwenye gari pa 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 pa, funika kamata kamata watu kama 20, tukakwenda kule Central tukafungua kesi ya kuua watu wawili kwa makusudi mazima. Wakina Askofu Ngone walikwenda wakaenda, jamaa huyu alikuwa ni mwinjilisti wetu, akasema ngoja sheria ichukue mkondo wake, itaeleweka huko mbele kwa mbele. Na ukifika kule ukifungwa, wangapi walishafungwa gerezani hata basi mwezi mmoja?
Aha, muombe Mungu msifungwe gerezani. Kwa hiyo kuna mambo yalikuwa makubwa mazito. Nikafika kule, tumeenda pale, tunaambiwa mmeua kwa makusudi lazima watu wawili. Wakati wanatukamata kamata ilikuwa kizaazaa. Nikafika Ijumaa Kuu. Nikaombea watu kule wakawa wanapona mle gerezani. Walikuwa na visukari wakapona. Mimi nikijiombea hakuna majibu yoyote. Kuna kipindi fulani ambacho naomba maombi kama yanapanda juu halafu yanakurudia mwenyewe. Hujawahi kufunga, umemaliza saa 12 umemaliza kula mpaka unasikia kama hujaomba hivi mkavu unasikia maombi. Kuna Ijumaa Kuu unaomba ili upate kodi ya nyumba, unaomba siku tatu, kifungua mwenye nyumba anakuja kutoa vitu vyako nje. Umemaliza maombi. Ijumaa Kuu yako wewe unafanya nini? Naomba tuangalie kwanza. Ijumaa Kuu ni ukombozi kwanza. Naomba nisome kitabu cha Isaya. Isaya 53 inasemaje? Isaya 53 mstari wa 3 unasema, Isaya 53 tuanze mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Haleluya! Yaani kuna mambo yanayotusonga, mambo magumu, ndoa inakuwa na shida, changamoto. Kuna kipindi ambacho yani kipindi cha kukataliwa, wale ambao utegemea kukusaidia wanakutenga. Kuna kipindi ambacho tunapita kwenye mambo magumu. Yesu anasema kwamba alichukua masikitiko yetu. Haleluya! Na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Haleluya! Nayapenda haya maneno. Kumbe unapopambana Yesu alishayachukua hayo masikitiko. Unapopambana Yesu alishachukua pale msalabani. Haleluya! Ndio maana nasema kwamba imekwisha. Haleluya. Jioni ya leo tunapoanza sikukuu hii, kuna mambo makubwa ambayo unakwenda kuyaona. Yesu alichukua mambo yote. Yesu alipitia Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu walifanya nini? Ijumaa Kuu Yesu alikataliwa. Ngoja tuangalie mambo yaliyotokea Ijumaa Kuu, halafu Yesu alifanyaje? Ijumaa Kuu, kitu kibaya cha kwanza, Ijumaa Kuu Yesu alisalitiwa na mwanafunzi wake. Ijumaa Kuu. Tunataka tuangalie mambo yaliyotokea kwa siku ya Ijumaa Kuu. Halafu tuangalie Yesu alifanyaje yeye. Yesu alisalitiwa na mwanafunzi wake aliyekuwa ni mhasibu wa ministry yao. Inauma. Naomba nisomee kitabu cha Yohana 13:16. Ijumaa Kuu. Tuangalie andika mambo yaliyotokea Ijumaa Kuu kwa Yesu. Tunaandika hala tujue Yesu alifanyaje. Naomba nisomee Yohana 13:16. Ehe.
Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda.
Ehe.
Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake.
Ehe. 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 Yule aliyekula chakula changu ambaye tumeshirikia naye, nimempa karama ya kwenda kuombea wagonjwa, kufufua wafu, amegeuka ameniinulia kisigino. Mambo ya Ijumaa Kuu hayo. Yuda. Endelea.
Mstari wa 19, tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye.
Ehe. Ehe.
Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Ehe. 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 Ehe.
Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amin, amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti.
Ehe. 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 Ehe.
Wanafunzi wakatazamana, huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda.
Ehe. Yohana huyo. Ehe.
Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza, ni nani amtajaye?
Mhm. Mhm. Ehe.
Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani?
Ehe. Ni nani atakaye kusaliti huyo? Yesu akasemaje?
Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye mtowelea tonge na kumpa.
Ehe.
Akatowelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote.
Ehe. Eh.
Na baada ya hilo tonge Shetani alimwingia.
Simama hapo hapo. Yesu amewahudumia wanafunzi wake, amewalinda vizuri, ametuma wakahubiri Injili, amefanya ishara na mambo mengi, lakini Yuda yuko pale pale amekamata mkoba. Halafu Yesu anasema hivi, mmoja wenu atanisaliti. Mpaka watu walishangaa. Katika sisi watu wanaosaliti watu sio maadui wa mbali, ni wale unaokaa nao, wamo kanisani, ni ndugu zako wa karibu ndio wanafikisha. Ndio yule mwanafunzi Petro akampungia yule mwanafunzi anayempenda, aliyependwa na Yesu, Yohana. Hebu tuulize jamani, katika sisi ni nani? Yesu akasema subirini, yule atakayetoa tonge huyo ndiye. Akatoa tonge akampa Yuda. Wote wakashangaa, kumbe ni Yuda. Kwa hiyo mambo yaliyotokea haya, kwanza mwanafunzi ambaye alishiriki pamoja naye baraka alimgeukia akamsaliti. Watu wengi wamesalitiwa na wake zao, watoto wao, mtu wa ndani. Juzi nilikuwa namwambia kuna mama mmoja amenipigia simu asema, baba, naomba uombee watu ambao walimroga baba yangu roho ya kuparalyze wafe. Maana sasa kumbe kuna mdogo wao wa mwisho alienda Freemason, wakamwambia umtoe baba yako. Ilikuwa ni mwaka juzi, ni wa Kigoma, mwaka juzi. Huyo baba ameparalyze kidogo, afya ameparalyze. Huyo kijana akasema nimemkosa kosa, akasema kwamba nimtoe kabisa mtoto wake kabisa. Sasa huyo dada yao kama ni wa nne hivi akasema afadhali huyu na yeye aondoke, maana amesema akimkosa baba atatafuta katikati ya dada zake ambaye ana nyota nzuri amuue. Sasa afadhali jamani. Sasa mtoto, nikasema ni mtoto wake, akasema ndio mtoto wetu. Baba yake aliyemlea ndio, aliyemtunza, aliyemzaa ndio. Inashangaza, lakini ndivyo inavyokuwa. Mungu atumie sana. Yuda akamsaliti. Yesu akasema yule aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino. Mambo ya Ijumaa Kuu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wale aliowaponyea watoto wao, aliowafufulia wafu wao, walisema asulubiwe. Mathayo 27:20.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?
Ehe. Ehe.
Wakasema, Baraba.
Ehe.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Ehe.
Wakasema wote, asulubiwe.
Ehe.
Akasema, kwa nini? Ni ubaya gani aliyoutenda?
Ehe.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Simama hapo hapo. Wale waliokuwa wanampigia kelele, wanamshangilia siku hiyo ya Ijumaa Kuu, akasema asulubiwe. Kuna watu ambao uliwapambania ili wafike mahali fulani. Kuna watu ambao uliwapigania, uliwasemea vizuri, lakini hao ndio wanakwenda wanakuchomekea. Inapofikia Ijumaa Kuu, wale uliowategemea wanakuzamisha. Pia akasema kwani amefanya nini? Akasema sisi hatuelewi chochote, tunachotaka tu asulubiwe. Kwani ubaya gani aliyotenda? Sisi Asulubiwe. Kwa jamaa amekutana sasa, asulubiwe. Asulubiwe tu, asulubiwe. Jamani. Sauti zao zikashinda. Akasulubiwa. Hakuna aliyewaponyea watu, hakuna aliyewafufulia wafu, hakuna aliyewatetea, wote hakuna aliyeonekana. Wote wakasema asulubiwe. Jambo la tatu, wanafunzi wake waliompenda walimuacha, walitawanyika. Marko 14:50. Jambo la tatu hilo, walimwacha. Soma Marko 14:50 anza mstari wa 49.
49.
Ehe.
Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate.
Ehe. Ehe.
Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia.
Ehe.
Ndipo wakamwacha wakakimbia wote.
Unaona, walipoona mambo yamekuwa magumu Ijumaa Kuu, wote wakatimua mbio. Akabaki Yesu peke yake. Unaona? Kuna kipindi mambo yanakuwa magumu, watu naye kwenda kumkopa hela, anakuambia mimi mwenyewe. Unajua kuna kitu kibaya kama unakwenda kukopa kwa mtu. Unaenda unamwambia, yaani ndugu, jana juzi imekuwa hivi hivi hivi. Unamsimulia mambo yako yote, mnajiweka wazi. Ukimaliza anasema, ndugu yangu, afadhali wewe. Jana tu mtoto wangu mdogo amemeza kufuli. Yaani hapa sijui tu kinaenda wapi. Wewe nani pale wamenipigia simu kwamba mdogo wangu aliyezaliwa kwa baba yangu mdogo amebaka mwanafunzi. Hivi yuko pale polisi, wamesema tutoe milioni ngapi? Anakueleza, ulishamwambia masiri yako yote, au unatoka pale. Ijumaa Kuu inapofika unamweleza mtu ambaye ana hela. Sasa unapofikia unajua huyu mtu kwa kweli unasema huyu atanisaidia. Mwingine ukutana hesabu mihela kabisa. Anakuambia hapo unapoona hizi hela sio kama ni za kwangu. Hizi kimahesabu hapa hazipo. Mimi mbona naziona jamani, niache hata shilingi ngapi wala yaani hivi. Hivi napokuambia hivi wameshatoa vyombo vyangu ndani, nani mwenye nyumba kama mimi mwenyewe usizione hizi hapa, nina madeni hapa. Ijumaa Kuu inapofika watu wakamwacha. Mwambie mwenzako ulishafikia Ijumaa Kuu. Haleluya. Jambo la mwisho kulingana na muda, Ijumaa Kuu ni nani? Mtume mpendwa wa Yesu alimkana. Petro alimkana Yesu Ijumaa Kuu hii. Hii ni ajabu sana. Mnajua, naomba nisome Mathayo 26:69.
Na Petro alikuwa ameketi nje behewani.
Petro alikuwa ameketi
Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo.
Akasema sijui chochote unachosema. Endelea.
Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akamwambia watu waliokuwapo huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti.
Akamwona. Huyu naye yani alikuwa pamoja na Yesu. Akasema Petro,
Akakana tena kwa kiapo, sijui mtu huyu, simjui mtu huyu.
Haki ya Mungu sijui kabisa, wala sijawahi kumuona.
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha.
Hata usemi wako. Petro akasemaje?
Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu.
Ati jamani, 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 msiniletee inzari jamani. Huyu ndio mara ya kwanza kumuona hapa. Mimi mambo mpaka mimi nasikia jamani, hivi kweli mpaka nasikia uchungu. Petro na ni jana tu, yani usiku wake Alhamisi kama saa 12 Yesu alimwambia utanikana. Petro akasema ijapo nipasa kufa nawe mimi sitakukana. Yesu akasema we Petro, usiku huu tu, yani masaa 5 yajayo kabla jogoo hajawika mara tatu mara mbili wewe utanikana mara tatu. Akasema haki ya Mungu mimi niko tayari kwenda nawe gerezani. Sasa Yesu alikuwa Ijumaa Kuu. Sasa Yesu amefungwa pingu. Unajua nimekaa gerezani, watu wanaonyongwa, kama unanyongwa kesho unafungwa pingu huku, alafu hizi pingu za zinakutana hapo. Sasa umehukumiwa, ukihukumiwa kunyongwa unyongwi siku hiyo hiyo. Sheria ya Tanzania wananyonga kistaarabu, unahukumiwa halafu wanasubiri rais aweke sahihi. Kwa unaweza kukaa mpaka miaka 3, wanakukatia rufaa tena. Jopo la majaji walikuwa majaji watatu na mawakili 6 wanatetea wewe.
Ikigoma hapo anasubiri sahihi ya rais. Rais akiweka sahihi tu, unapangiwa siku ya kunyonga. Na wananyonga watatu, namba zisizogawika kwa mbili. Sasa ukienda kule wanakunyongea utashangaa. Kama unanyongwa sasa kesho, kuna wanaokuja, kuna askari anaye wale, maana ni masaa manne, unajua masaa manne manne. Wanakuja wale wa usiku wanakuja wanakuambia, yani wanakusimanga kwamba yule yuko na ule unamua ni mnyama yule, alikuwa mbuzi. Sasa na wewe tunakunyonga, yani baadaye tusubiri. Yani unakuwa kama umekufa. Baadaye anakuja mwingine sasa, akiondoka anasema wala usiogope kufa, ni kawaida, wote tutakufa na hivi kale, yani siwe na wasiwasi, hata sisi wenyewe tutakuwa hakuna atakayeishi milele na nini. Baadaye anakuja yule nyonga nyonga sasa. Yeye akija hasemi chochote, anakuwa anaangalia muda tu. Maana watu mpaka zile dakika alizosema jaji. Hasimama, unasema kuna vima kona makona. Hapo kule kuna kibaraza fulani ambacho wanaweka maiti. Alafu kuna shimo refu, alafu kuna kichuma kilichoshikiliwa hivi ambacho wanaweka gunia 100, gunia la kilo 100 la mchanga, ambalo wewe kile kitanzi kinakushusha chini, kile kinakuvuta juu. Wengine mpaka wa shingo zinakatika. Sasa ndio maana marais, katika marais wote, rais aliyenyonga watu wengi wa mwisho ni Mwinyi. Wakati anaondoka madarakani aliacha, yani alitia sahihi watu kama 400, lakini waliofuata hakuna aliyenyonga tena. Mkapa, nani aliyefuata, nani tena huyu nani Kikwete, yeye ndiye aliogopa kabisa. Nani Mkapa na ya kunyonga. Magufuli alisema jamaa, msiletee hizo kesi, sitaki hiyo kesi, maana una saini hapo mtu anayelipwa. Sasa wengine sasa Mkapa alichokifanya alibadilisha wale waliofungwa waliohukumiwa kunyongwa wakawa wanafungwa maisha, wanafungwa maisha, wanafungwa maisha, angalau hiyo itoke. Lakini kuna watu ni wakati, maana kuna mtu kwa mfano, kuna shehe mmoja kule Kigoma alikuwa anagombania madaraka mashehe wenzake wale wanaovaa vimini, si mnafahamu? Walimchinja msikitini, walimchinja kabisa. Unakumbuka nani huku Simbo kule mwaka 94 walimchinja kabisa. Watu ni makatili. Sasa akitia sasa watu ndio unaenda pale unachinja, wana wake up, napigwa na wake up, unakuta wamelazwa hapo, unakutana picha passport size za watu waliokwisha nyongwa pale. Ni hatari. Sasa Petro alimuona Yesu ameshapigwa, amehukumiwa kunyongwa, halafu amewekwa pingu huku, yuko mbele ya jaji. Sasa wakasema huyu naye alikuwa pamoja. Ukumbuke kwamba Yesu, Petro huyu alikuwa alimkata sikio mtumwa wa kuhani mkuu, alimkata sikio. Sasa ndugu yake na yule aliyekatwa sikio alikuwa akasema huyu alikuwa na maana ndiye aliyemkata sikio. Sasa Yesu akasema wakijua tu ni mimi wananiunganisha na Yesu, wote naingia kitanzi. Watu usicheke kama hivyo, aliona yeye ngumu. Wakamwambia wewe u Mgalilaya, maana hata sauti yako hata lugha yako unajua. Sisi wa makabila, kila kabila tunajua. Sisi Waha ukiongea kusema ngo sasa ni nini? Ngo, wanajua huyu mtu ni wa Kigoma. Sasa unasema wewe Mgalilaya, maana hata usemi wako unasema ngo. Haleluya, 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 haleluya. Unaona kule kwa Makonde hawana neno M, wana N. Kwa hiyo msitu wanasema msitu, mke wanasema mke, yani hawana N. Sasa wakasema kwamba wewe u Mgalilaya, wewe u Makonde, kwa sababu hata usemi wako unasema N mke. Haleluya. Petro anasema nimejulikana mimi. Haleluya. Anasema wewe tunakusema wewe kabisa wewe ni mtu wa Kigoma, maana unasema ngoo. Haleluya, haleluya. Hata usemi wako unaingiza ngoo. Wakamwambia Petro, akasema hii ngoma ikisha ingia na mimi niko pale. Akasema haki ya Mungu simjui. Mpaka Yesu akiwa pale pale akamwangalia kumkumbusha. Astaghfirullah. Kalia. Mambo haya yote alifika Ijumaa Kuu. Na wewe kuna Ijumaa Kuu yako. Sasa Yesu alifanya nini? Yesu alifanya mambo makubwa matatu. Tuyamalize halafu tuingie kwenye maombi.
Yesu kwenye Ijumaa Kuu hiyo tuangalie alifanya nini, halafu tuangalie na wewe Ijumaa Kuu unasema unafanya nini. Yesu yeye alifanya mambo matatu. Jambo la kwanza, alinyamaza kimya. Kuna chorus tunaimba, Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kusema, lakini yeye walipompiga alinyamaza kimya. Haleluya, alinyamaza kimya. Kwenye Yesu Ijumaa Kuu yake yeye, chacho, hii ndio siri ninayokuambia. Alichofanya cha kwanza, alinyamaza kimya. Naomba nisomee. Alinyamaza kimya, ndugu zangu wapendwa. Wakristo wengi ni wasemaji. Ijumaa Kuu wanakuwa na maneno mengi, wananungunika, wanatukana wachungaji, yani wanadharau dharau, wananungunika. Lakini Yesu yeye alinyamaza kimya. Naomba unisomee, alinyamaza kimya. Soma Mathayo 27:11.
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Ehe.
Yesu akamwambia, wewe wasema.
Ehe.
Lakini aliposhtakiwa na wakuu na makuhani
Aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani
na wazee, hakujibu hata neno.
ehe, hakujibu hata hili. Endelea.
Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
Ehe. Ehe.
Asimjibu hata neno moja.
Walimshuhudia mambo mengi. Huyu hivi, kama wewe wanakuambia wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, utakuwa ulifanya hivi, halafu baada ya kujitetea ili upone, Yesu alinyamaza kimya. Hii ndio siri sasa ya ushindi. Nataka nikurudie mambo matatu aliyoyafanya. Soma.
Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima.
Ehe.
Wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato.
Ehe. Ehe.
Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Ehe.
Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Ehe.
Nao wakuu wa makuhani
Ni Marko 15, Marko 15:1. Endelea.
wakumshtaki mambo mengi mengi.
Walikuwa wakimshtaki mambo gani? Mengi. Huyu alisema huyu alivunja hekalu, huyu alituzuia watu wasitoe kodi, huyu alifanya hivi. Endelea.
Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno?
Ehe. Hujibu neno.
Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki.
Mambo mangapi ni ya uongo na mambo mengine ni ya kweli? Hebu sema.
Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu.
Ehe. Kuna mambo ambayo mengine nasema sio lazima uzungumze. Sio lazima uzungumze. Kunyamaza tu ni dawa. Haleluya. Kuna mama mmoja alikuwa tunamwombea, alikuwa yeye hajafanikiwa kupata mtoto. Wakawa wanamwambia hili lilikuwa limaraya lilitoa ujauzito. Tena linaweza kuwa lilishatoa na kizazi. Akawa analia sana, sasa mchungaji, mimi wa kwanza kunijua ni mume wangu aliyenioa. Sijawahi kulala na mwanamume yoyote. Nimesoma sijawahi kunini, lakini amezagaa mpaka kanisani. Nikasema sasa wewe huwezi kuwajibu wote wa kanisani, kanisa lenye watu 300. Wewe tu unanyamaza kimya. Akasema baba, inauma. Mtu anakuambia huyu alitoa mimba kabisa huyu. Alitoa kizazi. Baadaye walipokuwa na msimanga, yeye alinyamaza, nilimwambia anyamaze kimya, akapata ujauzito, mimba ya watoto wawili ikatoka. Wakasema, kumbe hajatoa kizazi, kumbe kizazi kimo. Kumbe kizazi kimo. Kuna mambo mengine ambayo hutakiwi kujibu, unatakiwa kunyamaza kimya. Wakamshuhudia, unaweza ukawasema mambo mengi. Binti hajaolewa. Hajaolewa. Anaangalia ili hali kwanza hata liuso lenyewe haliwezi kuolewa hili. Ukiliangalia kwanza uzuri, yani kama linakuangalia kama linaangalia hivi. Wewe una haja ya kusema sana. Wewe nyamaza kimya. Haleluya. Wakaja wakasema maneno mengi, wewe huyu Yesu alifanya hivi, Yesu alisema atalivunja hekalu, Yesu. Petro kama unasema nini? Wanakushuhudia mangapi ya uongo? Yesu kamwangalia tu akakaa kimya mpaka Pilato mwenyewe akashangaa. Mshike mkono mwenzako, mwambie mambo mengine usijibu. Unajua kuna mambo mengine kama ukijibu unaweza kupasuka. Unatoka kuna siku anakuambia yani fulani, yani juzi tu amepigana mume wake mpaka jicho. Uliona, unaliona juli lilikuwa kama ngumi, alipigwa na mume. Kesho unasikia wamesema wamemkamata ugoni mume wake mahali fulani. Kuna watu wengine mpaka wanakuja sasa, yani fulani, yani fulani kabisa, nimeenda kumwangalia mtoto yule, sio mtoto wa baba yule. Yani sio mtoto wake kabisa. Ngoja nikupe ubuyu. Ngoja nikupe ubuyu.
Sasa kanisani ubuyu jamani. Yaani ukimwangalia katoto na pua lake sio la yule baba. Yaani kabisa mimi nimeangalia. Aliona yeye ni mwimbaji na mko kanisani. Nikasema yule sio mtoto wake. Sasa umepima una DNA ya kwao. Mtu mwingine anakuja kanisa nakwambia, yaani si mnaona. Wengine mpaka hawaji kanisani, anakuja kwambia bwana umeona hodi karibu. Naenda kanisani, subiri kwanza, ngoja nikupe ubuyu. Unajua yule mtoto amefukuzwa shule yule, baba yake ni tajiri, lakini angalia mtoto wake alivyofukuzwa. Yaani hana hata huruma. Hata nani ndiye aliyempa mimba yule nani wa pale, yaani ndiye aliyempa mimba. Yaani atawamaliza na nani tena amempa mimba. Yaani unakuta watu wa namna hiyo, sasa utajibu wangapi? Unanyamaza kimya. Haleluya. Jambo lingine alilofanya Yesu, alisema alipoulizwa sana, alisema maneno machache na yenye neema. Haleluya. Yesu waliomjibu sana alisema maneno machache ila yenye neema. Haleluya. Biblia inasema kwamba maneno yenu yawe na neema siku zote, yakolee munyu. Wakolosai. Yawe na neema yakolee nini? Munyu. Sasa Yesu siku alipokuwa pale msalabani alisema maneno machache na yenye neema. Kwa hiyo unapokuwa umesema sana, hebu tamka maneno machache yenye neema. Haleluya. Yesu yeye alisema maneno saba. Maneno saba tu. Mnajua Yesu aliwekwa msalabani saa ngapi? Aliwekwa msalabani saa ngapi? Alipowekwa msalabani? Saa 9. Saa ngapi? Saa 6.
Hiyo hatujaambiwa.
Yesu aliwekwa saa ngapi?
Mchana mchana.
Saa 7. Saa 6. Nani aliyewaambia? Yesu aliwekwa msalabani. Aliwekwa msalabani saa 3 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki ya Kati. Saa 3. Kuanzia saa 3, saa 6 giza lilifunika nchi saa 6. Halafu saa 9 Yesu alikata roho. Kwa hiyo kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ni masaa mangapi? Alikaa masaa mangapi?
Matatu.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 9 ni masaa matatu. 6. Yesu alikaa msalabani masaa 6. Katika masaa 6 alizungumza maneno 7 yenye neema, na katika maneno hayo matatu aliyazungumza wakati wa nuru kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Manne alizungumza wakati wa giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Matatu alizungumza na mwanadamu na wanadamu, manne alizungumza na Mungu. Yesu aliwekwa msalabani saa 3. Naomba nisomee Marko 15. Sio theolojia, ni Biblia inasema. Marko 15, nisomee mstari wa 25. Marko 15:25. Yesu aliwekwa msalabani saa 9, akapigwa misumari.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Unaona ilikuwa saa ngapi?
Saa 3.
Kwa saa za Afrika Mashariki saa 3 asubuhi Yesu alianza kumsulubisha pale msalabani. Wakampiga msumari wa inchi 6. Wakampiga viboko 40, 40, 39, 40 kasoro moja. Vile viboko, kiboko wanaitwa mjeledi, ilikuwa na ndoano. Kwa hiyo walikuwa wanapiga piga, halafu wanaburuza hivi, zinakuja na nyama. Maana yake dhambi za kwako, dhambi za ulimwengu wote zilimwelemea Yesu. Akafa pale msalabani akiwa yuko macho, anahangaika masaa 6. Waliokuwa wanamsulubisha nini, akasema maneno 7. Hayo maneno watano anasema yangechukua dakika 3 kuanzia saa 6. Ungekuwa ni wewe uko kwenye msalaba, Sio ulikuwa unasema ninyi washenzi, pa shenzi na wewe shindwa, Yesu akupiga kofi. Mungu akuunguze na wewe motoni. Pa shindwa na legea. Lakini Yesu yeye asema maneno 7 yenye neema. Haleluya. Fikira anapigwa pa. Mkristo mmoja tu akitukanwa tusi moja siku hiyo anarudisha makombora kama hajawahi kuokoka.
Sema maneno yenye neema. Basi kama nilivyo na kanisa lao nimewaachia, na tena na nilitoa na sadaka zangu, wanaweza wakanirudishia, mimi nawaachia na kanisa, chukua. Ijumaa Kuu yako wewe unasema maneno gani? Yeye alisema neno 7 saa 3 na asubuhi. Alisema neno matatu, alisema na mwanadamu. Neno la kwanza alisema, mama tazama mwanao, na wewe mwana tazama mama yako. Neno la kwanza, kukiwa bado giza, kukiwa bado nuru. Yohana 19:26, naomba nisomee.
Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako."
Unaona, jambo la pili alilosema, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Luka 23:43. Halafu utarudi tena Yohana 19:28, naona kiu. Jambo la tatu, naona kiu. Jambo la pili, utakuwa na mapema peponi.
Yesu akamwambia, "Amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
Imekwisha. Yohana 19:30. Tunaanza mambo manne aliyasema na Mungu gizani saa 3 saa 9. Jambo la kwanza, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Soma pale Luka 23:34.
Yesu akasema, "Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo."
Jambo la pili, Eloi lama sabakitani. Hili ni jambo la pili ambalo ni jambo la sita. Jambo la tano. Eloi Marko 11, 15:34. Soma.
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, "Eloi, Eloi, lama sabaktani?" Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Jambo la tatu au la sita, Baba mikononi mwako naiweka roho yangu. Luka 23:46.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu."
Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba alisema imekwisha. Yohana 19:30.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha."
Imekwisha. Mambo yote yamekwisha. Akakata roho. Bwana asifiwe sana. Alisema maneno hayo ambayo yanaweza kuyazungumza kwa dakika 3 tu. Sasa wewe unapofikia Ijumaa Kuu yako unasema maneno mangapi? Kuna kulaumu, kuna kutukana, kuna kulaani na wapiga laana. Lakini Yesu katika maneno haya ya neema, kuna maneno ya neema ambayo nataka nizungumze, alisamehe waliomkosea. Hili ndio jambo nataka nizungumze, tumalizie hapa. Kesho tutaendelea na mambo mengine, kwani na mambo mengi. Alisamehe waliomkosea, asema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ngoja nikwambie, kuna waliomsaliti Yesu, Yuda. Kuna waliomkana wakina Petro. Kuna waliosema asulubiwe. Kuna waliomchoma ubavu wa mkuki. Kuna Pilato mwenyewe aliyemsulubisha, pamoja na mke wake kumtahadharisha kwamba usijihadhari na huyo, akamsulubisha. Kuna waliosema asulubiwe, tunataka Baraba. Hao wote Yesu anasema kwamba Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Haleluya. Maneno ya neema. Kumbe na wewe hapa ndio kuna siri, nguvu ya ushindi ni kunyamaza kimya. Ukisema basi kujitahidi, sema maneno machache na yenye neema. Lakini jambo la mwisho, wasamehe waliokukosea. Haleluya. Naomba tusamehe ndugu zangu wapendwa. Kama kuna mambo ambayo ni magumu ambayo mimi naona ni mambo ya jambo la kusamehe, na usamehe na kusahau. Watu wengi wanapenda maombi ya kulipiza kisasi. Wanaona nikienda kwenye makanisa fulani ya kiroho ya moto moto, anasema leo tunawapiga wale waliotukosea, wale wanaotutafuta roho zetu. Kwa jina ninakanyaga, ninatoboa tumbo, ninatoboa, ninagonga kwa jina la Yesu. Go! Nachukua. Nienda siku moja walikuwa wanaomba watu walikuwa na mapanga kwenda kukata. Ninakata panga kabisa. Ninakata, ninapiga kofi. Kwenye mtandao niliona kuna watu walikuja kuhubiri kutoka kwetu na wa FPC.
Walikuja kuhubiri, walipata imani wapi? Kwenye maombi, walikuja kuhubiri pale kwetu. Tulikuwa tunafanya maombi. Sasa maombi ya alfajiri. Nilikuwa naona kila mtu yuko karibu na gogo ana kiboko. Kwa jina la Yesu. Mwingine amekaa hapa anapanga. Ninakukata vipande vipande, natoboa, nakata utumbo, ninachomoa utumbo wa nani, nakata ubongo, ninausambaza. Haya, mtoboe mtoboe macho, ninatoboa macho, ninagonga, ninatoa kiini cha ndani, ninakikata. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hivi mtu amekukata, amekutoboa, unaona kabisa amekutoboa utumbo, amekugonga. Petro amemsaliti akiwa anaona hivi, anasema hajui itendalo. Mungu anataka tusamehe. Jioni ya leo tunaposamehe maadui zetu, tunaona ushindi wa kwenda. Kuna kitu ambacho Paulo alikisema nikakishangaa sana. Fungua kitabu cha Warumi.
Rumi 12:19. Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Msijilipize kisasi, Ipishe ghadhabu ya Mungu. Imeandikwa, kisasi ni cha Mungu, mimi nitalipa. Endelea, anena Bwana.
Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe, akiwa na kiu, mnyweshe, Maana ufanyapo hivyo,
Adui yako akiwa na njaa, cha kwanza mlishe, na halafu akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo Unampalia makaa ya moto kichwani.
utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Ukifanya hivyo tu tayari umechukua makaa ya moto umeweka kichwani. Hii siri watu hawaifahamu. Siri kubwa ndugu yangu wapendwa ni kusamehe na kusahau. Haleluya. Wakristo wengi wanasamehe kisiasa, hawasahau. Anakusamehe lakini anakuweka huko. Sasa Yesu anasema ushindi uko kwenye kusamehe. Ndio maana nashangaa wakati Stefano anapigwa mawe, jiwe la kwanza linapiga pap, linaondoa jicho, linapiga linaondoa kiuno, linapiga linaondoa goti. Akaangalia, walivyomwangalia wakaona ni uso wake ni kama malaika. Halafu walivyoendelea kumwangalia, jiwe likapiga likaondoa shavu. Akasema, Baba, usiwahesabie watu dhambi hii. Akasema, ninaona malaika wakipanda wakishuka juu ya mwana wa Adamu. Haleluya, haleluya. Ni mambo ya ajabu. Wewe unasemaje unapoingia kwenye Ijumaa yako kuu? Unasamehe au unalaani? Unatoboa macho. Sasa mimi huwa nashangaa hii swala msema Yesu alisema uwasamehe. Sasa kwenye sala ya Baba yetu ambaye alisema ndio tuwe tunaomba, alisema hivi, imeandikwa. Alikuwa kisidi kama kamtego. Watu wengi wanaimba tu wanasema utusamehe sisi makosa yetu. Namna gani? Kama sasa hii watu wengi unajua wanaimba tu, lakini utusamehe makosa yetu sawa sawa na vile na sisi tunavyowasamehe. Na Yesu akasema hivi, mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu aliye mbinguni atafanyaje? Na kama hamsamehe, kama hamsamehe na semeni, kama hamsamehe na ninyi. Hebu sasa, hebu fikiri wewe unapoingia kwenye mfumo. Nisomee Marko sura ya 11 mstari wa 25.
Nanyi kila msimamapo na kusali,
Nanyi kila msimamapo na kusali,
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
ili na Baba yenu aliyeko mbinguni awasamehe makosa yenu. Endelea.
Lakini kama ninyi hamsamehe,
Lakini kama ninyi na mioyo migumu ya kutokusamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Hamu tusikize hapo kwa makini, nimalizie hapa pamoja. Yesu akasema ushindi mkubwa alioupata, alinyamaza kimya, alivyozungumza akazungumza maneno ya neema machache tu, halafu mwishowe akasamehe. Haya ndio mambo ambayo nataka nikwambie jioni ya leo. Watu wameshikilia waume zao, wameshikilia wake zao. Kuna wakina dada wa kwa bahati mbaya waliachwa na wachumba zao. Kuna kijana fulani mwacha dada fulani, alimshikilia mpaka sasa hivi hajamwachia.
Na watu wengine wanasamehe lakini hawasahau. Yaani unajua kuna watu ambao ni makatili yani kuliko na shetani mwenyewe. Yaani shetani akasome tena. Na mimi wanajua watu kabla hawajaomba wanasema, Mungu naomba nisamehe, Baba nisamehe, kama nilikosea, nisamehe dhambi zangu, Baba futa jina langu. Lakini huwa hawasamehe. Wewe hausamehe. Kabla hujaomba anza kufikiri wakina nani ambao wako moyoni mwako uwaachilie. Kuna waume wako kanisani, waume na wake walishagawana majumba, walishagawana vyumba, hawalali pamoja. Kuna mtu amemshikilia mume wake, anacheka tu kwa mnaona, lakini yani alishafunga moyo. Kuna watu majirani hawasalimiani. Kuna watu wengine ndio walidhulumiwa, hawajawaachilia wale. Sina bidi kuwaachilia kwanza. Huu ndio ushindi wa Ijumaa Kuu yako. Kuna watu wana uchungu kuliko na shetani mwenyewe. Kuna ndugu mmoja alikuwa na maisha magumu sana, akaomba Mungu siku 7 kavu. Mungu akamtokea akasema, nataka nikupe mambo makubwa sana, utasahau maskini na mambo yote yatakuwa vizuri. Akamshukuru Mungu. Akasema, lakini nitakachokupa yule adui yako nitampa mara mbili. Yaani kama utaomba upate gari 5, yule adui yako fulani atapata gari 10. Wewe kama utaomba upate sijui majumba 5, yeye atapata 10. Kile utakachokiomba yule adui yako atapata mara mbili. Na lile niko na lile nitakuwa wewe omba. Kwa hiyo nikiomba labda nipate magari 20, nasema yule atapata 40. Kwa hiyo nikiomba na mimi nipate niko yeye atapata mara mbili. Yaani alitetemeka kale kwa na lile nilichonifanyia nilinunua watu 5. Sasa nipate na wewe ukitaka tu utakacho kitaka chote atapata mara mbili. Kaangalia akasema, Yesu, ninaomba unitoboe jicho moja. Yaani akitobolewa jicho moja maana yake yule atatobolewa mangapi? Alafu unikate mkono mmoja wa kushoto. Ndio maombi hayo. Maana yake yule adui wake akate mangapi? Akate mikono yote. Yeye awe ana, yani yeye ana kwamba yeye atakuwa angalau yeye ana jicho moja lakini anaona, hapa ana mkono mmoja, yeye akate mikono yote miwili. Unaona yani huu ni uchungu mpaka shetani mwenyewe akasome. Yaani mpaka shetani anasema, kwa mambo mengine mpaka shetani jamani. Sasa Aweza akasema naomba unikate na mguu mwingine mmoja. Mimi nitakuwa natembelea fimbo, yeye akatwa yote au anaenda vile. Hapo unajua mtu amekatwa mikono na miguu maana yake unakuwa uji, yani kumkomesha kabisa adui. Sasa hivi kweli mnaona. Kwa hiyo watu, kitu ambacho Mungu amenionyesha, watu wanasamehe lakini hawasahau. Ninaposema kusahau, sina maana kwamba utasahau lile tukio, hapana. Ila ili utakuwa halikuumizi. Na kipimo cha kujua kwamba umeshasamehe na kusahau, kama kuna mtu ambaye alikudhulumu labda 10,000 alikudhulumu, halafu akija kukuomba 20,000 ukiwa nayo mpe. Ndiyo kipimo cha kusahau. Yaani mtu alishakudhulumu alafu anasahau, anakuja anasema tunajua kwamba nani mlandizi anasahau lakini muokota maganda. Kwa hiyo yeye alishasahau, anaomba nisaidie hapa nina shida mkao na 20,000. Usiseme umerudi tena wewe ile 10,000, unakuwa hujasahau. Hicho ndio kipimo. Sasa watu wengi bado nasikia uchungu mkubwa sana. Mungu hawezi kufanyia. Unahangaika sana na Ijumaa na haitoki kwa sababu kuna watu uliowashikilia. Kuna Ijumaa yako ambayo nimeiona unapoachilia jioni ya leo kama alivyofanya Yesu, Ijumaa yake inakwenda kufutika. Kuna mama mmoja tunaenda kumshuhudia, alikuwa yeye mwenyekiti wa kwaya na mume wake alikuwa ni mzee wa kanisa. Walikuwa wamegombana. Na mimi nilikuwa sijaoa. Tukasuluhisha, nikasuluhisha.
Yule baba nikaona kwamba kweli alikosewa. Yule baba nikamwambia, mama, umemkosea huyu baba, muombe msamaha halafu tuyamalize haya. Yule baba akasema, mwalimu, mimi nilikuwa namfundisha watoto kipindi hicho, haya mambo yetu mpaka askofu alishakuja kusuluhisha, sio ya leo. Mimi huyu yani hapana, ngoja. Akaingia ndani akachukua kikaratasi fulani kilisha choka choka na masizi. Akasema, mchungaji, mwalimu, huyu mwaka ule Tanzania ilipopata uhuru, mimi nilimwambia aende nyumbani. Sasa anatoka mbali, nikamwambia akae wiki moja. Alikaa miezi miwili, yani bila. Alivyokuja pale nikashangaa, wewe ulikuwa umeacha? Akaomba msamaha, nikamsamehe. Mwaka ule nani wa Azimio la Arusha mwaka 77 pale, mimi mchungaji huwa sipendi kuoga maji ambayo hayana baridi, hayana baridi. Sasa huyu alinipelekea maji kule, nimeenda kule bafu nilivyo, yani ya baridi yani, nikasamehe. Mwaka ule nani walipochaguliwa Mkapa, kile kipindi Mkapa alipochaguliwa, mimi nilikuwa namuonya huyu mtoto. Wakati namuonya nishtua anakuja kunipiga huku mgongoni. Yaani mimi namuonya mtoto anakuja kunishambulia huyu. Nani huyu mwaka aliyokufa Nyerere. Wanashiriki, wanaimba kwaya, ni watumishi, lakini ana kakaratasi. Yule mama akasema kama ni hivyo sasa ngoja na mimi. Kaenda. Sema tu kwa sababu imeshachanika chanika. Nani? Nilipokuwa na mimba ya mama Ana, alipokuwa na mimba ya mama Ana, maana yake anawajua. Huyu mbaba huyu unayemwona na kitabu chake alinizama hapa kwenye mpaka hapa kwenye kitovu mpaka sasa naumia mwaka huu. Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe. Yesu alisema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo nilivyoziweka mbali dhambi zenu. Haleluya. Mimi ndimi niyafutaye makosa yenu kwa ajili yangu mwenyewe, wala dhambi zenu sitazikumbuka tena. Sisi tulikuwa tu wazinzi, tulikuwa tunaiba. Mimi nilikuwa naiba, yani nilikuwa naiba. Tulikuwa tunachunga shambani, tunaenda na mbuzi, tunachunga, tunakatakata mahindi ya watu, naiba. Mimi nilikuwa nachukia sana warokole. Nasema hii inajifanyisha, inajifanya imeokoka, imeokoka. Unaweza kuokoka hapa duniani. Nilikuwa natupia watumishi wa Mungu mawe na hivi. Na mimi nilianza kuhubiri kwa wamenipiga mitama. Nikajua ni kwa sababu na mimi nilifanya. Sasa kwa neema ya Mungu na mimi Mungu akanitoa huko, akanisafisha mpaka sana mimi ni mchungaji. Kuna watu walifanya mambo mabaya sana, lakini kwa neema Mungu amekusamehe. Sasa wewe kwa nini umemshikilia ndugu yako? Umejifungia wewe mwenyewe. Yesu, sisi tulimfanyia dhambi nyingi, tulifanya makosa, tulikuwa wachafu sana. Yesu akatusafisha, sasa tunaitwa watakatifu. Kuna watu waliotoa mimba hapa, kuna watu walifanya uzinzi kabla hawajaolewa, kuna watu walifanya mambo. Kuna mama mmoja aliniambia, mimi baba nilifanya uzinzi, niliwahi kutoa mimba, nilikuwa namuombea apate mtoto, alikuwa kanisani kwangu. Sasa niliwahi kutoa mimba. Ninapomkumbuka mwanangu nikiwa shule ya unesi, ninapomkumbuka mwanangu niliyetoa mimba nasikia uchungu moyoni. Nikasema sasa huyu kama toa mimba sasa, lakini Mungu hapana. Alivyokiri mimi nikamwombea sala ya toba. Ilipita miezi kama mitatu akapata ujauzito, sasa na watoto wawili. Kile alitoa mimba, Mungu anasahau.
Angekuwa unataka mtoto yule uliotoa naye alikuwa nani tupa. Lakini Mungu yeye hayuko pale, anasamehe. Wewe umesamehewa. Sasa na wewe kwa nini usisamehe mwenzako? Tuombe na wewe. Endelea kuimba. Njoo hapa, kuna neno. Njoo hapa tufanye maombi. Sala ya toba. Kimbia uje hapa. Achia ushindi wako na muujiza katika jina la Yesu mwenye mamlaka. Pokea sifa na mamlaka na uweza.